Niko na wazee wawili hapa ambao inasemekana kwamba ni miongoni mwa wazee wa mwanzoni kabisa kwenye kanisa hili. Mzee, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na mshiriki wa kanisa gani?
Mimi kwa jina naitwa Daniel Jisandu Ruhende. Ni mshiriki wa kanisa la Kayenze.
Sawa, mzee hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Unaitwa nani?
Naitwa Petro Mede Gache, mshiriki wa kanisa la Kayenze hapa hapa tulipo.
Wewe kanisa la Kayenze, tukianza na wewe mzee hapa, unafahamu vipi kuhusiana na kanisa la Kayenze?
Nafahamu kwamba kanisa la Kayenze lilianza na kundi. Kundi hili lilikuwa kundi la kanisa la Nyasembe, mtaa wa Butundwe, lakini ulikuwa ni mtaa wa Geita kipindi kile. Na kundi hili lilianza mwaka 1990. Baadaye kundi hili liliungana na kanisa la Mgusu ambalo mwanzoni pale lilikuwa kundi nalo la kanisa la Nyasembe. Baadaye kanisa la Mgusu kutengwa kuwa kanisa, basi kundi hili la Kayenze lilitoka Nyasembe likawa kundi la Mgusu. Baada ya kundi hili kuendelea kukua, mwaka 1900, mwaka 2003, mwaka 2002 likatengwa au likapangwa kuwa kanisa, na lilipangwa na mchungaji Musa Bukundi marehemu. Baadaye kundi hili liliendelea kukua. Kipindi kile mwanzoni kundi hili lilikuwa linalelewa na mchungaji Apollo. Baada ya kuondoka Apollo, akaja mchungaji Ayubu Ndulu. Ndio kipindi kile kundi hili, kanisa hili likapangwa kuwa kanisa. Pale mwanzo kabisa kiongozi ambaye alikuwa anaongoza kundi hili la Kayenze alikuwa anaitwa Samuel Nkanda marehemu. Baada ya kupangwa kuwa kanisa, kiongozi wa kwanza kabisa ambaye alichaguliwa kuwa mzee wa kanisa alikuwa anaitwa, mpaka sasa tunaye, ni mzee Petro Mede, ambaye naye naongea nanyi katika kipindi kile nilichaguliwa kuwa kama shemasi mkuu wa kanisa.
Sawa, asante sana mzee kwa maelezo yako mazuri ambayo yamejaa kabisa taarifa za undani. Tukija mzee kwako huku, wewe tuambie maisha ya mwanzoni pale mlipoanza kanisa hiyo zamani, watu walipokeaje injili maeneo haya?
Naam. Maeneo haya yalikuwa ni injili ambayo ilikuwa inaenda taratibu kwa sababu watu walikuwa ni wachache. Kama unavyoona maeneo kuanzia hapa kutoka Nyamwilolelwa ilikuwa ni eneo la msitu, na ndio maana ilikuwa sasa kanisa ni chache. Hata hapo baada ya kutengwa kuwa kundi, tulikuwa tunaabudia, kuna kajumba hapo kameacha alama kwa watu hao, lakini baadaye tulipoonekana watu wanahamia wanakuja wengi, baadaye kundi lile lilishonana mpaka kuja kutengwa, tukawa kanisa letu likawa ni huo mti. Huo mti tumekaa sana kama kanisa. Sasa kama alivyoelezea mtumishi wa Mungu, na baada ya kupangwa kuwa kanisa, tukaanza kambi la kwanza mwaka 2003, kambi la kwanza kutoka Geita.
Watu walishonana.
Na ndio maana walishonana mpaka sasa, tukapanga na makanisa yakapangwa kutoka hapa. Kanisa yaliyopangwa kutoka hapa baada ya kushonana watu ni makanisa manne kutoka hapa, na kanisa hili lina wajukuu sasa hivi. Asante.
Mpaka lina wajukuu. Kwenye swala la mtaa, ni lini Kayenze ilikuwa mtaa?
Siwezi nikakumbuka vizuri, lakini ni kipindi kile mchungaji Daudi Maduhu anakuja. Baada ya kuja huyo mchungaji, naona mwaka umenipotea, ndio ukapangwa kuwa mtaa. Na tulipangwa mtaa huu ulikuwa unaitwa Chigu, mtaa wa Butundwe. Makao makuu yalikuwa Nyasembe. Lakini baadaye mchungaji alionelea kwamba makao makuu yawe hapa Kayenze, na ndio nguvu zote ziliwekwa katika eneo hili na injili ikapanuka kulingana na washiriki walivyokuwa na nguvu na nia ya kufanya kazi. Ilimpendeza mchungaji akapapendelea kwamba hapa ndipo pawe makao makuu ya mtaa wa Butundwe. Lakini baadaye mtaa wa Butundwe ulitengwa nao ukabaki huko Chigunga. Sasa huku ikawa rasmi kabisa ni mtaa wa Kayenze.
Asante sana. Mpaka hivi sasa mzee, mtaa ama kanisa hili la Kayenze lina ni kanisa, mtaa huu na makanisa mangapi?
Mtaa huu na makanisa 13.
Na yote yako hapa?
Hapa yako 9, mengine yako kanda ya Mgusu 4.
9 kujumlisha 4 13.
Ndio.
Mbona tunaona kama watu wachache?
Ni kwamba tu namna tu watu wanavyohudhuria, lakini nataka nikupe tu historia moja kwamba mlolongo wa wachungaji mtaa huu umechungwa na wachungaji takriban, kuna mzee ambaye ni mstaafu Apollo ndiye aliyemwachia Ayubu Nduru. Baada ya Ayubu Nduru akaja Masaru. Masaru naye alikuja sasa kumkabidhi huyu mchungaji Rutonja. Hao ndio mlolongo wa wachungaji waliokuja. Baada ya Rutonja tu sasa tukaendelea na wachungaji, na ndio maana sasa tukawa na Maduhu ambaye sasa akaja nani samani, akaja huyu Kwilasa ambaye sasa ndiye alishikilia baada ya Rutonja. Kwilasa akaja akamwachia Samueli Maduhu. Maduhu akaondoka, akaja huyu mchungaji Baraka. Baadaye hapo akakaa muda mfupi sana, akaja huyu Mbolela
Baraka yupi? Baraka Nchama au yupi?
na mkalili Baraka sasa yuko Geita sasa hivi. Baraka Kasanda, sawa.
Aliyekuwa mtaa wa Mbugani.
Ndio. Na sasa tuseme kwamba kanisa au mtaa huu na mafanikio makubwa. Kama watu wakihudhuria vizuri, ni utaona kwamba kweli mafanikio ni makubwa. Maana ndio maana sasa tuko hapa na mafanikio makubwa, na kesho utaona baadhi ya makanisa ambayo yako kanda ya Mgusu utayaona yatakuja hapa kwa ajili ya kuungana nasi kwa ajili ya kukamilisha kambi.
Asante sana kwa taarifa hizo muhimu sana. Tuachane sasa na taarifa za kanisa, tuje Kayenze. Kayenze kama Kayenze tu, yani Kayenze. Hivi Kayenze ni nini?
Kayenze kuna mti mmoja unaitwa Muyenze. Ila sasa ule mti ni mmoja tu uko pale sentani, na watu walikuwa wanasafiri kipindi kile ilikuwa pori. Walipokuwa wanasafiri, kuna jamaa mmoja alikuwa anatengeneza pale baskeli. Sasa walikuwa wakisafiri wanajua kwamba nikifika pale kuna mzee mmoja huwa anakaa kwenye Muyenze. Na ndio maana hata hoteli za njiani njiani zilikuwa zinaonekana pale kama huduma za wasafiri. Na mtu yule alikuwa ni mshirika wetu, bahati mbaya alishafariki, alikuwa anaitwa Daniel Msiangi.
Na wewe unafahamu hivyo?
Ndio hivyo nafahamu.
Ilikuwaje ikawa kutoka kwenye mienze mpaka Kayenze?
Ni tuseme tu kwamba Myenze huo ndio maana hapa tulipo kanisa ni la Kayenze, mtaa wa Kayenze. Lakini kumbuka ni kwamba unapotoka hapa uende unaelewa kwamba kijiji hiki kinaitwa kwenye rejista namba ni Salagurwa. Lakini Kayenze ni kitongoji cha Kayenze ambayo kimechukua umaarufu mpaka watu wanaelewa kijiji hiki ni Kayenze, lakini ni kitongoji cha Kayenze hapa tulipo, na kanisa lipo katika kitongoji cha Kayenze ambapo ulipo Myenze hapo chini.
Hivi Kayenze ni Kisukuma ama ni nini?
Ni mti, jina la mti, aina ya mti wa myenze. Miti unakumbuka kwamba kuna mtundu, kuna mwininga, huo mti ni myenze.
Na Mayenze
Ndio hivyo. Sasa
au Vienze?
ni Kayenze.
Mzee,
Labda kwa kusaidia ni kwamba unaposema Kayenze ni kamuti kamoja.
kumbe kamoja kadogo.
Ni kamuti kamoja.
Ilitoka kwenye mienze, kutoka Mayenze, Mienze, Vienze kakawa Kayenze, au ikitoka Kayenze ndo kanakuja Vienze.
Maana mienze pale ilikuwa mingi, lakini kakabaki haka kamoja, na ndio maana wakasema Kayenze kamoja.
Kamoja. Bado sasa hivi kapo.
Mpaka sasa hivi kapo.
Tukikafuata watu watatu.
Ni mti mkubwa umeshazeheka, uwezo ukaubeba.
Basi sasa unawaambiaje watazamaji wanaowafuatilia kutoka maeneo mbalimbali kuhusiana na Wakitamani kuja hapa wanafanyaje?
Naomba tu wale wanaotazama au wanaosikiliza habari hii waelewe kwamba kazi ya Mungu, Mungu akikusudia kuifanya kazi ya Mungu lazima itapanuka. Eneo hili lilikuwa pori, lakini bado watu wanaendelea kuongezeka, na nadhani tuna mpango wa kuzaa mtaa tena ili kwamba kazi ya Mungu iwe rahisi zaidi.
Wewe maneno yako ya mwisho kwa mtazamaji?
Maneno yangu ya mwisho ni kwamba tunawakaribisha hata nyie, kama ikiwezekana mtapendezwa, muombe tu mpatiwe nafasi ya kuja kuchunga maeneo haya au kutusaidia katika maeneo ya injili kurusha matangazo yetu. Na matarajio yetu, mtaa unaotarajiwa ni mtaa mtarajiwa wa Mgusu ambapo kuna makanisa manne.
Mzee umechangamka, umeoa?
Tayari kabisa na mke.
Na wajukuu wangapi?
Wajukuu wako 26.
Nzao.
Zao ni 9 hivi. Ziko waliopo wako 7.
Tunaweza tukapata wakike hapo kwa ajili ya
Yaani hata sasa kuna binti hapo utamuona sasa yuko.
Asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi tangu tulipoanza kipindi hiki. Asante, umefahamu mengi kuhusiana na historia ya Kayenze, wazee ambao tumeshirikiana nao kwa uzuri kabisa. Bila shaka umepata mengi zaidi. Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi hiki cha kuifahamu vyema Kayenze. Jina langu ni Zefania Lucas, kwa heri.